Who weds who? Who weds who?
Kwa kwanza tungefahamu jina lako na unafanya vitu gani?
Kwa majina naitwa Ezra Agre Luoga. Ni mfanya biashara. Ni mfanya biashara wa nguo. Ndio.
Kwa nini umeamua kufanya pre-wedding?
Nimeamua kufanya hivi kwa sababu nimeona ni tukio la kihistoria na pia haliwezi kujirudia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikaamua wacha nifanye kitu kizuri ambacho kitaleta kumbukumbu kidogo kwenye maisha hata ya watoto wangu baadaye.
Safi sana. Maisha ya watoto wako baadaye. Kesho kufikia tarehe 26 tayari utakuwa mwili mmoja wewe na mke wako. Unaweza ukatupa historia kidogo, mlikutana vipi, ilikuwaje?
Nilikutana naye Kariakoo, nilikuwa na angalia nguo, nilikuwa napita nikamkuta dukani, nikamuuliza nguo, akanitajia bei, nikalizia. Nilipolizia macho yangu akamuona pia, nikaona kama mbona kama kuna kitu kipo kwake. Kwa hiyo nikawa tayari nimeona ni uweze kuanzisha safari ya mahusiano naye.
Uchumba wenu ulitumia muda gani? Yaani ulimuona hivyo Mungu akakuongoza ukaamua kuchukua namba yake. Uchumba ulitumia muda gani?
Miaka 4.
Kwa nini ilikuwa miaka 4 jamani? Muda mrefu huo.
Ilikuwa sio rahisi. Yeah, kwa sababu unapokutana na mtu ghafla ukamfuata ukamwambia huo ujumbe, mpaka kuamini sio rahisi. Kwa sababu ni mtu ambaye hamfahamiani, kila mtu katoka sehemu yake. Kwa hiyo tumekutana kwenye mazingira ya kibiashara, kwa hiyo ilikuwa sio jambo jepesi la kuamini kiharaka. Kwa hiyo ikapelekea kuchukua muda kidogo wa yeye kunifuatilia, kunichunguza, kujiridhisha, mpaka dakika hii tumeamua kufanikiwa kwenye hili jambo.
Hongera sana, maana sio jambo dogo kama unavyosema miaka 4 ilihusisha uchumba na kuchunguzana, kitu kizuri ili kufahamiana, mtengeneze, maana ndoa ni mara moja na vitu kama hivyo. Yeah. Kuna wadogo zako ambao wanatamani kufikia hii hatua. Tunategemea tarehe 26 utakuwa mwili mmoja. Kuna wadogo zako ambao wanatamani kufikia. Lolote ambalo unaweza ukawaambia ama ukawapa tipu katika hatua hizi zote ulizozipitia.
Kwa kuwa nimeonyesha njia, sidhani kama watakuja kukosea, nahisi watanifuata nini nimefanya. Kwa hiyo nawashauri pia wafanye kama nilivyofanya. Kwa sababu ni kitu ambacho pia ni cha baraka. Yeah, kitu cha baraka na kinaleta picha nzuri hata kwenye maisha. Kwa hiyo nawashauri kwamba wafuate njia hii, ni sahihi.
Safi sana, kitu cha baraka na wadogo zako watafuata na vitu kama hivyo. Unatamani harusi yako iweje? Unajua hii ni pre-wedding. Mnajiandaa, naamini Mwenyezi Mungu atalifanikisha hili. Unatamani au unaionaje harusi yako hiyo siku ya tarehe 26?
Ni jambo kidogo la kunisisimua, ila kwa sababu lengo langu ni kumpata mke bora, kwa sina mashaka kwa hilo, kwa sababu ni jambo simple tu, halina mambo mengi. Ni simple tu. Kwa hiyo sina shauku kubwa ya kusema nataka tukio sijui liwaje liwe, hapana. Kwa ni kikubwa tu ni kumpata mke. Yeah.
Safi sana. Hongera. Na rafiki yangu camera person wangu amewahi kufunga ndoa. Aliniambia kitu kimoja, aliniambia kwenye upande wa harusi ile siku yenyewe inatokea sometime bwana harusi anashindwa hata kula kwa sababu ya zile pilika pilika nini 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 nini. Umejipanga kuhusiana na hilo lakini?
Nimejipanga, nishapata mafunzo funzo kidogo. Kuna imani nishapata uzoefu, kwa hiyo nitajitahidi nile nishibe.
Mimi nafikiri haya yametosha, tusubiria harusi yenyewe. La mwisho ambalo natamani kushare na Watanzania na kuwakaribisha, na maneno mawili au moja ambalo unaweza ukamwambia mke wako sasa hivi hapa.
Nampenda sana.
Okay.
Nampenda sana.
La mwisho ambalo unaweza ukashare na Watanzania kwa kuambia tu.
Kama wana uhitaji wa kufanya hili jambo wafanye kwa moyo mmoja. Ya wasisukumwe pia. Na washauri kufunga ndoa ni jambo jema na lenye baraka pia. Kwa hiyo na washauri wafanye hivyo.
Asante bana kwa muda wako.
Asante.
Who weds who? Who weds who?
Ni nani?
Kwa majina naitwa Valeriana Mgaya.
Soon utakuwa Mrs. Fulani, unajisikiaje? Maana sio swala dogo, wadada wachache, ila Mwenyezi Mungu amekupa nafasi hii.
Najua ni wachache wanatamani kuwa na ndoa, lakini mimi namshukuru Mungu na nina furaha juu ya hilo.
Leo tuko katika pre-wedding, tunatamani kufahamu uchumba wenu ulikuwa na ulihusisha miaka mingapi, lakini pia mlikutana wapi?
Ilikuwa uchumba wetu ulikuwa wa miaka 4. Tulikutana Kariakoo, alikuja dukani akataka nimuuzie nguo na mimi nikamuuzia nguo. Kwa pale nahisi ndo yeye akaanza kunielewa elewa.
Okay. Kwa nini uliamua kumpa namba na kumpa hiyo nafasi ya kuzungumza? Kwa sababu sio kawaida. Wadada wengi mtu akija kwenye biashara, huyu anakujaje kwenye biashara afu anachanganya pia na mambo ya mahusiano.
Kwa sababu simu niliyokuwa natumia ni ya dukani, kwa hiyo namba yangu alikuwa nayo, kwa hiyo ndio maana ilikuwa ni rahisi kwake kunipata.
Okay. Lakini kwa nini sasa uliamua kutoa hiyo room ya kuzungumza tofauti na watu wengine ambavyo wanafanya mtu biashara afu hivi na hivi? Uliona nini?
Yaani sijaelewa.
Okay, yani kwa nini ulimpa room ya kuzungumza? Yani ukatoa hiyo nafasi kwamba kwa nini tuanze kuzungumza nini na nini?
Kwa sababu nilikuwa namchukulia kama ni mteja, kwa hiyo anauliza bei za nguo namjibu, lakini baadaye nikashangaa analeta mada tofauti tofauti. Ila ilichukua kipindi kidogo kirefu sana, kama miaka 2 hivi ndo akajaga kuniambia.
Aisee, kwa nini uliamua kwa miaka miwili sio mchezo. Kwa nini ulifanya hivyo?
Yalitokea kutokea.
Okay. Unatamani harusi yako iweje? Unajua mwanamke harusi ni kitu ambacho ni siku yake muhimu, ni mara moja, haijirudii. Unatamani iwe vipi, iwe na nini na nini?
Natamani iwe vizuri, naamini na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja na sisi, jambo litaisha vizuri bila tatizo lolote.
Kuna nguo ambazo umezichagua. Unajua kuna nguo tofauti tofauti sometimes watu, lakini wengi wao wanavaa white na vitu kama hivyo. Kuna rangi ambayo umeshachagua sasa hivi utavaa rangi gani?
Kwa ajili ya harusi nyeupe.
Okay.
Kwa sababu nyeupe maana yake kitu ambacho hakina doa. Ndio maana kila mtu kwenye harusi anavaa rangi nyeupe.
Kuna wadogo zako ambao wanatamani kufika hatua kama ya leo. Unajua lolote ambalo unatamani kuambia na kuwapa tip na vitu kama hivyo.
Nachotaka kuwaambia wawe wapole, wafuate njia zangu, kila kitu Mungu anapanga, kama amewapangia kila kitu kitaenda sawa.
Ilikupa tafsiri gani siku anayokuambia wewe utakuwa mke wangu na nitakuoa, na mlikuwa wapi?
Alinitumia message, ila kwa mara ya kwanza kabisa nilishangaa. Nilishtuka kusikia hivyo. Huwezi ukachukulia kawaida mtu akikwambia hilo neno kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi nilishtuka kidogo.
Na ulimwambia nani mtu wa kwanza ambaye ulimwambia I say fulani ameniambia atanioa?
Mama, kwa sababu ndo vitu vingi wanaongea naye. Kwa kidogo na yeye akanishauri, akajaribu kumchunguza kijana kama anafaa, ndio maana mambo yakaenda vizuri mpaka leo hivi tumefikia kwenye hii siku.
Okay. Unaweza kukumbuka ulivyomwambia mama fulani anataka kunioa, neno la kwanza kabisa alilokuambia?
Anafaa.
Kwa hiyo alimpitisha kabisa.
Anafaa.
Natamani nitazungumza pia na mama nimuulize kwa nini aliona hicho mpaka akasema huyu anafaa.
Kwa sababu alikuwa anamjua vizuri, alikuwa ni mteja pale dukani, anachukua nguo mara nyingi sana. Kwa hiyo alikuwa anamjua. Kwa hiyo ndo maana hata ni siku nilipomwambia hakusita, akasema yuko vizuri.
La mwisho kabisa ambalo unatamani kuwaambia watu wanaoangalia TBC2 kipindi cha Who Weds Who, lakini ukimaliza hilo naomba ushare lolote ambalo unatamani kumwambia mume wako.
Ninachotaka kuambia kwa wale wote ambao bado hawajaolewa, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu akikupangia siku yako, siku yako nayo itafika. Alafu ninachotaka kumwambia mume wangu mtarajiwa, nampenda sana.
Haina shida, mimi nashukuru kwa muda wako.
Asante.